Bado ninahisi nikimaliza mkataba huu wa kwanza na PASS Leasing, bado nitarudi tena kwao kutaka mkataba mwingine tena wa mashine nyingine.
Na hivi tunavyozungumza tuko kwenye mpango kwa kweli wa kuwaona tena lease, kwa sababu kilimo kimekuwa sana toka tulivyoanza miaka 10, mahitaji ya kilimo, mahitaji ya bidhaa za chakula zimeongezeka maradufu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuanza kuwachomekea lease kwamba tunaomba tena tukae mezani tuzungumze kama mnaweza mkaja mkatuongezea facility za namna hiyo.
Na sisi ambao tayari tumeshawafikia tuendelee kupata vifaa vingine mbali na trekta kama combine, rotavator, mashine za kupandia, vitu kabila hiyo, na wasituchoke na tusiwachoke kwa upendo waliokuwa na sisi.
PASS Leasing niliwapenda kwa huduma hiyo, kwamba ndani ya siku 2 nimeweza kupatiwa trekta, kitu ambacho sikuweza kuamini mimi.
Lengo kuu la kuanzishwa kwa kampuni hii ni kuhakikisha kwamba Watanzania wajasiriamali wadogo na wakati upande wa kilimo, uvuvi na ufugaji wanaweza kumiliki zana bora za kilimo, mashine mbalimbali za kuchakata nafaka zao, lakini na mitambo yenye lengo la kuongeza tija kwenye sekta hii kwa masharti nafuu. Maana ya leasing Kiswahili chake kamili ni karadha. Ni tofauti kidogo na mikopo. Kwenye mikopo mara nyingi kunakuwa na dhamana, lakini upande wa karaza au leasing mteja hapaswi kuwa na dhamana. Kifaa chenyewe anachokikopa ndio dhamana. Tumeweza kufanya kazi Tanzania nzima, tumeweza kufikia wajasiriamali ambao wamekopa zana mbalimbali za kilimo wapatao 900 mpaka sasa, lakini kwa upande wa thamani ya zana ambazo tumeweza kuzikopesha zinafikia takriban bilioni za Kitanzania 50. Ukija kwa upande wa mikopo yetu mpaka sasa tunazungumza, tumeweza kuwa na mikopo ya thamani ya bilioni 20 kwa wakopaji hawa 900. Takriban wanufaika 28,000 wameweza kunufaika na vifaa hivi.
Mafanikio niliyoyapata baada ya ufugaji wangu kukua, nimeweza kutafuta kenta ambayo inanisaidia katika usambazaji wangu wa mayai. Na kwa sasa ninakusanya trei 150 ambazo ninasambaza katika wafanyabiashara wenzangu na wa kwenye maduka.
Baada ya kupata hii forage harvester, uzalishaji umeongezeka kutoka lita 250 mpaka 650, 700.
Kwa upande wangu mimi mafanikio yangu yamekuwa ni makubwa zaidi kwa sababu nilikuwa napata pisi 100 kwa siku, lakini sasa hivi napata pisi 200 kwa siku.
Kwa kweli baada ya kupata trekta kutoka kampuni ya PASS, niliongeza mashamba, nikalima na nilipata mafanikio mazuri mazao. Kwa mfano kwenye mahindi nikavuna wastani wa gunia 1500 ya mahindi. Hayo ni mafanikio makubwa ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Imelima trekta vizuri shambani pamoja na kupiga rotaveta. Umefanya mpunga wetu kustawi vizuri, tunaita kupacha, umepacha vizuri maana ardhi imelainika vizuri. Kwa namna moja au nyingine tumepata matokeo chanya kupitia chombo hiki, kupitia kampuni yetu ya PASS.
Baada ya kuifahamu kampuni ya PASS Leasing, tumeongeza idadi ya wafugaji wadogo wadogo wapya ambao mwanzoni hatukuwa nao.
Kwa mfano, ukiwa huna trekta huwezi ukalima eneo kubwa, lakini ukiwa na nyenzo za una trekta unafanya kilimo kikubwa zaidi. Lakini pia baada ya kupata hiyo forage harvester imetusaidia zaidi kwenye mambo ya kuhifadhi malisho. Unahifadhi malisho ya kuweza kutumia muda mrefu kwa kipindi kifupi, kwa sababu ni zana za kitaalamu ambazo zinafanya kazi kubwa kwa ufanisi zaidi na kwa muda mchache zaidi.
Sisi kama PASS Leasing vile vile tunahakikisha kwamba tunaenda sambamba na malengo ya serikali ya kuhakikisha kwamba vijana na wakina mama wanapata ajira. Malengo yetu sisi makuu ni kuhakikisha kwamba katika kila mikopo tunayotoa tunawapa vipaumbele vijana na wakina mama. Tumejiwekea malengo kwanza ifikapo 2027 basi at least basi wanawake 30% ya mikopo yetu, lakini na vijana vile vile tumeweka kipaumbele nayo tufikie 30% ya mikopo yetu iende kwa vijana. Kama Wizara ya Kilimo ilivyoanzisha mambo ya BBT kwa ajili ya vijana, sisi tunaunga mkono serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunapeleka gurudumu la maendeleo mbele.
Kama ulikuwa unapata moja, sasa imekuwa ni mbili. Kwa hiyo kipato kimekaa vizuri, kinaenda vizuri, lakini bado mimi naona sijatosheka.
Nataka nimalize nirudi tena huko huko kwa wenzangu walioniwezesha ili niendelee kuwa zaidi na zaidi.